Serikali imewahakikishia Wakenya kwamba kuna dawa za kutosha za HIV na wanaoishi na ugonjwa huu wataendelea kuhudumiwa licha ya uamuzi wa serikali ya Marekani kujiondoa kutoka kwa shirika la afya duniani. Hakikisho hili la katibu wa huduma za matibabu Harry Kimtai limejiri huku wizara ya afya ikisema kwamba dawa zilizoko kwa sasa zinaweza kuwamudu wagonjwa kwa miezi 6. Na kama Brenda Wanga anavyoarifu ni kwamba shirika la afya duniani limeonya kuhusu hatari ya kudhibiti HIV kufuatia uamuzi wa Marekani.
Of pardons and commutations relating.
Baada ya serikali ya Marekani kutangazwa kusimamishwa kwa ufadhili wa miongoni mwa miradi mingine ile ya HIV, serikali ya Kenya inaondoa hofu ya takriban wanaume, wanawake na watoto milioni 1.3 wanaotumia ARVs.
Our prescription pattern for antiretroviral therapy is that we give you 3 to 6 months of medicines. So nobody should be able to miss their medication despite what is happening out in the global arena. That is for us to be able to discuss as technical experts. Our role is to ensure that we shield the patient who requires treatment and ensure that they continue to receive the treatment.
Wizara ya Afya, huku ikikubali athari za hatua za Donald Trump, inasema ina uwezo wa kuhakikisha kwamba wale wanaotumia dawa za kuokoa maisha wataendelea kupata kile wanachohitaji.
Sit down with the Treasury and make sure that we continue funding support to those patients who are receiving ARVs, those patients who are on malaria treatment. The nets we must continue distributing the nets. So it's just a question of now changing or adding additional resources through the National Treasury as opposed to where we're relying on the development partners.
Wakati wizara ikichukua hatua ya kutuliza hali hii, athari za kusitishwa kwa ufadhili huo zimeanza kukadiriwa. Kulingana na shirika la afya ulimwenguni WHO, hatua za serikali ya Marekani zinaweza kuongeza hatari ya magonjwa na vifo. Na huku nchi ikianza kutafakari athari ya uamuzi wa serikali mpya ya Marekani, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameshauri serikali za Afrika kujitahidi kujitegemea.
I saw some people the other day crying, oh, I don't know, Trump has removed money. He said he's not giving us any more money. Watu wanalia. Why are you crying? It's not your government, it's not your country. No. He has no reason to give you anything. I mean, you don't pay taxes in America. He is appealing to his people. Shauri yenu bwana.
Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.